Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kirafiki ambao unategemewa kuchezwa siku ya leo katika visiwa vya Zanzibari majira ya saa 2:15 usiku siku ya leo ni mchezo ambao utaikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Kipanga Football Club, ambapo mchezo huo utakuwa ni wa kirafiki kwa ajili ya kujiandaa na michuano ambayo wanaikabili klabu ya soka ya Simba. Ukiangalia Simba kwa sasa wanajikabili kwenda katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, bila kusahau michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kuelekea katika mchezo huu ambao utachezwa Amaan Stadium kupitia kwa kocha mkuu Juma Mgunda ameweza kuthibitisha Shomari Salum Kapombe atakwenda kukosekana katika mchezo huu kwa sababu ya majeraha, bila kusahau wachezaji ambao wameitwa katika timu za taifa. Tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Henock Inonga Baka Varane, bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Habibu Kyombo ambaye yupo katika timu ya taifa ya Tanzania, Mzamiru Yasin Selemba ambaye yupo katika timu ya taifa ya Tanzania, bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Beno Kakolanya ambaye yupo katika timu ya taifa ya Tanzania na Aishi Salum Manula ambaye yupo katika timu ya taifa ya Tanzania. Lakini wachezaji wengine wote wako fiti, wako tayari kumenyana katika mchezo huu dhidi ya Kipanga Football Club ambao Kipanga wao wanashiriki kombe la shirikisho na ligi ya Zanzibar. Lakini kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha Juma Mgunda ameweza kukitangaza kikosi cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza siku ya leo dhidi ya Kipanga Football Club. E bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Simba siku ya leo itapata ushindi katika mchezo huu wa kirafiki, embu gonga like, alafu kisha nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha Juma Mgunda ameweza kukitangaza kikosi cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya Kipanga Football Club. Kama kawaida kocha Juma Mgunda anakuja na mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana kuutumia. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza Ali Salim. Ali Salim ameweza kuaminiwa katika milingoti mitatu. Ukiangalia kiwango ambacho ameweza kukionyesha katika mchezo dhidi ya klabu ya soka ya Malindi, basi inamfanya golikipa Ali Salim kuendelea kusalia katika milingoti mitatu siku ya leo katika mchezo wa Simba dhidi ya Kipanga Football. Na kwa upande wa fullback namba 2 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Israeli Patrick Mwenda, huku fullback namba 3 atakwenda kuanza Mohamed Hussein Tshabalala, team captain. Kwa upande wa namba 4 atakwenda kuanza Kennedy Juma na namba 5 wake atakwenda kuanza Mohamed Ouattara. Lakini kwa upande wa viungo wa juu wawili, nambari 6 atakwenda kuanza mchezaji Jonas Gerard Mkude ambaye kwa jina la Nungunungu, na namba 8 wake atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Kanouté aka Putin. Lakini viungo watatu wa juu wa klabu ya soka ya Simba, namba 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho, huku nambari 10 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Nelson Okwa, na nambari 11 atakwenda kuanza mchezaji Augustine Okrah. Au ndio viungo watatu washambuliaji wa juu ambao watakuwa na kazi kubwa ya kumtengenezea mshambuliaji wa klabu ya soka Simba. Vile vile watakuwa na jukumu la kushinda. Lakini kwa upande wa striker nambari 9 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kuanza Dejan Djokovic, wenyewe hupenda kumuita mzungu. Kwa hiyo kwa upande mwingine, hiko ndicho kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club dhidi ya Kipanga Football Club siku ya leo. Nenda eneo la comment ka comment kuelekea katika mchezo huu majira ya saa 2:15 usiku. Kwa kikosi hiki klabu ya soka Simba itafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.